Tunaweza kutofautiana mimi na yeye vitu vidogo tu, wakati gani wa kusema, hivyo ni vitu vya kawaida. Lakini Lissu ni mtu mkweli, mwazi, mwadilifu na msafi. Tunaelewana vizuri? Na msafi. Na huyo ndiye anastahili kuwa kiongozi wa chama chetu kwa sasa. Kwa watu wanaokaa hapa wanashambulia viongozi, wanamtukana mwenyekiti wetu kwa kazi aliyofanya. Mimi siungi mkono mtu kumtukana Freeman Mbowe. Na bahati nzuri sijasikia kabisa mtu anamtukana kwa matusi, lakini nimesikia watu wanamtukana Lissu. Kiongozi wa chama chetu anasema Lissu ni mropokaji. Hizi ni kauli za CCM. CCM ndio wamekuwa wakisema wale tunaosema ukweli ni waropokaji, na sisi tumekuwa tukifurahi kuitwa na CCM hivyo. Lakini mwanachadema, rekodi ya Lissu bungeni for 10 years na nchi hii, Lissu amekuwa mtu anasema ukweli muda wote, anashambulia ukweli, na huyo ndio mtu tunamhitaji. Lazima tujenge jamii ya watu wasema kweli, watu waadilifu, watu wanaomwogopa Mungu, watu wanaolenga kupigania wanyonge, watu wanaokwenda kuwa sauti ya wasiokuwa na sauti. Hicho ndio chama ambacho kilijengwa na Freeman Mbowe na Edwin Mtei na Bob Makani, na ndio chama ambacho tunakwenda kukirudisha kwenye ule msingi wake wa awali kwenda mbele. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari na wanachadema, nataka niseme mbele yenu kwamba mimi John Heche nina uzoefu, nina uwezo, nina nguvu, nina maarifa ya kuwa makamu mwenyekiti wa hiki chama, nikamsaidie mwenyekiti wa taifa, tuunde sekretarieti mpya ya chama chetu, tuunde na tuhuishe majimbo, tusimamie usajili wa chama, na twende kwenye slogan inayosema no reform no election. Na tutakaposema hivyo hatutasema kwa maneno tu, tutasema kwa vitendo, na wanachadema watatunga mkono na Watanzania watatunga mkono, kwa sababu tukiruhusu nchi hii viongozi wasitokane na kura za watu, viongozi hawatawaheshimu watu, watawadharau watu. Silaha pekee inayomsababisha mbunge akae bungeni apigane kwa ajili yako ni kama kura yako inaweza kumweka na kumwondoa madarakani. Silaha itakayomsababisha mbunge aje kwako amepiga magoti na akaseme jambo lako bungeni na akalisimamie ni kama kura yako ina uwezo wa kumweka na kumtoa madarakani. Tukiruhusu nchi hii viongozi wao wanawekwa na idara za usalama wa taifa, hao viongozi hawatawajibika kwa wananchi, watawajibika kwa idara za usalama wa taifa. Na hilo jambo mimi na Tundu Lissu ndio tunataka kulisimamia, na hilo jambo ndio litakaloleta maono mapya na mwanga kwenye nchi yetu. Sio watu wachache ambao wanataka kupasua chama hiki kwa maslahi ya vitu ambavyo tusipojua. Na watu wasije hapo wakati kuna vitu hatuwezi kusema, tusiende huko. Narudia tena, tusiende huko. Mimi nimekuwa mjumbe wa kamati kuu kwa miaka 11 na hakuna mtu anayedauti uadilifu wangu kwenye chama hiki. Nimekuwa kwenye kamati nyingi ikiwemo kamati ya maridhiano. Niliteuliwa. Kati ya watu watano niliteuliwa. Na kuna wengine nimeona nasema Heche alishindwa wenyekiti. Hulka yangu kwenye uchaguzi, watu wa Serengeti wanajua hapa, sihongi rushwa kuomba uchaguzi. Na niliposhindwa mwenyekiti aliniteua kwa sababu anajua mimi ni mashine, nilikuwa nimeshakuwa mwenyekiti wa vijana. Sikuteuliwa tu kama vile mtu yoyote tu, niliteuliwa na impact mnaijua. Hata wakati Chama hiki kimeshambuliwa, mwenyekiti hayupo, mwenyekiti alikuwa nje ya nchi, Lissu alikuwa nje ya nchi, sio? Wakina Wenje, Lema walikuwa nje ya nchi. Watu tuliobaki hapa na tunashambulia na hatukurudi nyuma tulikuwa wangapi?
Wawili.
Kwa hiyo watu wasiseme seme tu hapa. Mimi niliambiwa baada ya Lissu kupigwa risasi kwamba mtu atakayefuata kushambuliwa ni wewe, na niliambiwa na credible source kutoka ubalozi mmoja mkubwa sana Tanzania. Nikamwambia I will die inside my country. Kwa jamani, tusiuziane uoga. Tunaelewana vizuri? Msituuzie uoga. Sisi ni watu tunajiamini na tunajua malengo yetu kwenye chama hiki. Ninawaomba wanachadema wote, wale mnaoenda kupiga kura, nirudie statement niliyosema mwaka 2010 wakati naomba kura za maoni. Niliwaambia watu wanaopiga kura za maoni kwamba hizo zinaitwa kura za nini? Maoni. Kura za nini? Maoni ya nani? Ya wananchi. Wananchi wakikwambia tunahitaji mchicha, ukiwapelekea kisamvu na ukaanza kuwaambia hata hizi ni mboga za majani, wakati wao wanajua wanahitaji mchicha, watakupiga chini. Nyie wajumbe wa Chadema mnaheshimika kwa sababu chama hiki kina nguvu. Leo mtu akivaa t-shirt ya TLP hakuna mtu anamwangalia. Wewe nafikiri umepita hata mjini hapo, watu wanakupungia mkono. Wewe unasikia maoni ya watu wanaotuunga mkono na unajua wanataka nini. Mnajua Watanzania wanataka nani awaongoze kama mwenyekiti wa chama hiki, na mnajua Watanzania wanataka nani awe makamu na nani awe kiongozi mwingine yeyote. Mkisikiliza vichwa vyenu na matumbo yenu mkafanya tofauti na Watanzania, kesho yake mtakuwa hamna thamani yoyote popote. Mungu awabariki sana, asanteni kwa kunisikiliza.